Mtu mmoja juzi ananiuliza, sasa mzee Upako unasema sema sana kuhusu wazungu. Jamaa, tunaweza tukaishi bila wazungu? Wakati wazungu ndio wana viwanda, wazungu ndio wana teknolojia, wazungu ndio wazungu. Mzungu wa kuzaliwa na viwanda, acha ujinga. Wala wa London Uingereza haikumtengeneza Mwingereza, ila Mwingereza itengeneza London yake ndio inampatia heshima. Haikuanza London, alianza mzungu, alianza Mwingereza. Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Na ujinga wako usiniambukize mimi, wewe ulioko hapa. Wewe ujinga wako baki nao mwenyewe hapo hapo. Maana ole wako ukikaa na wenye akili, inaweza ukawa na akili. Lakini ukikaa na mjinga, uwezekano kuwa mjinga na wewe ni mkubwa. Kwa unapokaa na mjinga ujilinde kweli. Maana mjinga hataki uongee mambo yaliyo nje ya ufahamu wake, hataki kabisa. Unamkela. Na unapoongea mambo kwenye level ya ujinga, baada ya miaka 10 unalemaa na unakuwa mjinga. Kwa unapokuwa mwalimu wa mjinga, wewe unafanya mambo kwa tahadhari. Ikiwa unakuwa mwalimu wa watoto wale chekechea, wewe na tahadhari. Nakwambia kweli. Sema a, sema a, sema e. Kama pale ujitoi pale, kazi ikiisha ukavaa mwili mwingine. Kadhalika na kadhalika. Ogopa sana. Kama wewe mhubiri kama mimi, unapoongea na watu wachanga kiroho, kama hautakuwa makini na utadumaa. Maana watu wachanga kiroho kila siku wanataka uhubiri mikate tu. Leo mtapata mikate, kesho mikate tu. Wanataka waambie mvua itanyesha hata wakati wa kiangazi. Mvua itanyesha tu. Hata kama kuna kiangazi na ni majira yake. Kiangazi tu. Maana shida moja ya uongo, ukiuongea sana mwisho nao unauamini. Na hata unapoongea uongo hujui kama unaongea uongo, maana umeshauamini tayari. Halikadhalika unapoongea habari unawatumanisha watu mvua wakati wa kiangazi, iko siku nao utakuwa unaamini kwamba iko siku mvua itanyesha wakati wa kiangazi. Kwa hiyo unapohubiri watu ambao wanataka habari za mikate tu, jihadhari sana. Ndio maana Mungu alisema nimwaiteni kuwa watumishi wangu, sio watumishi wa watu, mkawaambie watu wanaotaka mimi, sio wanaotaka watu kuyasikia. Wakati mwingine myaseme mambo ambayo hata watu hawataki kusikia. Kwa hiyo unapokuwa mhubiri unahubiri watu wajinga au mtu mjinga, jihadhari kweli. Yaani nataka umwambie tu kesho ukiamka Kariakoo itakuwa ni kama Dubai. Inaweza Kariakoo ikawa kama Dubai, lakini sio kesho. Katika maisha kuna mipango, kuna malengo na kuna vipaumbele. Amen. Kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wakati mwingine waumini wanakuwa ni kama watu wadogo. Sasa baba, ile ndege kesho atanunulia, eneo nitakununulia. Anaenda kwa wenzake anatamba. Baba msata atanunulia ndege. Akata hata basikeli huna. Sasa sikiliza. Wazungu, usiende mbali. Marekani alikuwa maskini. Koloni la Muingereza. Amerika, koloni la Muingereza. Maana unapozungumzia wazungu usizungumzie jumla yao. Zungumzia nchi moja moja. Marekani alitawaliwa na Muingereza. Muingereza akampa uhuru. Muingereza akampa Marekani teknolojia.
Baadaye Marekani ile teknolojia yake akaenda akaichukua akaikarabati, ikawa kubwa zaidi ya Muingereza. Akili ya Mjapani alichukua Uingereza kwa Marekani. Akili ya Mkorea wa Kusini imefika pale pale sababu ya support kubwa ya Marekani. Mataifa makubwa yote yaliyofuata baada ya elimu huwa wanakopa, wanaondoka nayo. Maana hakuna gari ingine mtakayotengeneza, ni ile ile tu, ile mtaikarabati mwaka hadi mwaka. Na Mungu alivyo mwema, wakati kamnyima Mwarabu ardhi yenye rutuba, akampa mafuta. Wakati wazungu wana teknolojia kubwa, lakini hawana rasilimali. Rasilimali nyingi ziko Afrika. Mkigangamara mtabadilishana, mtawapeni maarifa, mtawapeni rasilimali. Shaba, chuma na mengine mengi yako Afrika. Ndio. Ndio. Sababu kwako hiyo si siasa. Wewe unaongea ujinga. Kwani shaba na chuma alitengeneza Nyerere? Aliumba Nyerere shaba na chuma? Si aliumba Mungu? Sasa unafanyishaje chuma na shaba na siasa? Nitawauzia wazungu maji. Ah, mchungaji, hiyo siasa. Kwani maji aliunda Nyerere haya au Nkrumah? Si Mungu aliumba? Aliweka nani awe kiongozi, nani awe mtumwa, si Mungu alisema hivyo? Eh? Eh? Sasa sio kosa lako. Kosa letu si wengi wanataka mzee upako aongee mambo ya kiwango chako. Subutu. Kupeleka injili Ulaya ni sasa unapeleka injili tu Ipogoro kule kwetu Iringa. Sababu kubwa itakayotuwezesha au itakaowezesha Waafrika kupeleka injili Ulaya, sababu kubwa kubwa, Mungu yuko upande wao. Mnapeleka injili Ulaya si kupinga makanisa ya wazungu, maana Ukristo tuliukuta katika mikono yao. Mahali popote Ukristo ambao utatoka Afrika ukielekea Ulaya, cha kwanza utahimiza umoja, undugu, upendo na utakataa ubaguzi. Ukristo uliotoka Afrika. Ukristo ambao umetoka Afrika utapinga ubaguzi wa kila namna, wa rangi na kadhalika. Ukristo uliotoka Afrika utaheshimu dini zingine, utaheshimu madhehebu mengine. Ukristo ambao unatokea Afrika utauambia Ukristo utokea Ulaya, tunaanzia ambao wenyewe mmeishia. Asanteni sana wazungu kuleta Ukristo hapo umefika leo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na sitaanzia hapa kupeleka Ukristo kule, lakini ukiwa na sura nyingine, kama ambavyo Ukristo ulikuja Afrika ukiwa na sura ya kizungu, alikadhalika utapeleka Ukristo Ulaya ukiwa na mandhari ya Kiafrika, ukiwa na ladha ya Kiafrika, ukiwa na ladha ya Kiafrika. Wazungu wana akili lakini hawafikii kwangu. Walipojua Ukristo ni njia nzuri sana ya kulinda maslahi ya nchi zetu, tufanyaje? Ndio maana ukiusikiliza Ukristo wa Kimarekani unauona Umarekani ndani. Ukisikiliza Ukristo wa Uingereza unauona Uingereza ndani. Moja, Anglican ni Waingereza. Mwingereza hata anavyoongea, unajua Mwingereza na Marekani ni kama Mnyamwezi na Msukuma.
Mwangalikana na Mwingereza anaongea hivyo tu. Taratibu, stabu fulani. Lakini Mwamerika yuko hivyo. Mwambie uhutubie hata katika hotuba za kugombea urais, hotuba yote. America, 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 God, America, America, America. Basi Amerika ndio wanasikia, huyu amehutubia. Nenda kwa muziki yao. Mwambie Marekani aimbe. Wanafoka foka. Hivyo hivyo. Walipoamua kuwa Wakristo vile vile. Jesus, Jesus, hey, Papa. Ile unakuwa sio upako, ndio utamaduni wa Marekani. Marekani anaongea akiwa hivi. Kwa ukisikia ladha ya Ukristo wa mzungu na Marekani haufanani. Na ndio maana hakuna nchi za wakubwa zote, hakuna nchi inatumia Ukristo wa nchi nyingine katika nchi yake. Kila nchi za wakubwa wana Ukristo wao. Hata Mrusi ana Ukristo wake wa Kirusi. Ni Waafrika tu. Na mzungu ametuweza kweli. Ogopa sana mtu anayekutawala akili na roho na kiroho. Hasa mzungu anatawala akili za Mwafrika mpaka leo na kiroho cha Mwafrika mpaka leo. Ndio maana Mungu anasema, mzee upako waambie Waafrika imefika wakati wao sasa wa kupeleka injili Ulaya. Naambia Mungu kwa nini? Mungu anasema hakuna baraka kubwa kama kuhubiri injili. Wazungu hawa wanachowamaliza waliwahubiri injili, waliwaletea Mungu. Waliitoa maisha yao, walitoa jasho lao, mkasoma shule zao hawa, mkasali makanisa yao hawa, watoa vijana wao wa kike na wa kiume, wafanyie kuwa Wakristo hawa. Hamwezi kubarikiwa kuliko hawa, msisubutu. Kutoa ndio kupokea. Mkitaka na nyinyi mfanikiwe, jitoeni kwa ajili ya Ulaya. Na msianze katika makubwa. Mnaamua tu. Kwani kuna nini? Tutajenga hospitali ya bure London, nani tukatalia? Rahisi tu. Kuna Watanzania wanajenga nyumba Uingereza. Mnajenga hospitali ya bure Uingereza. Kuna shida gani? Mnaanzia hapo tu, mnakata laana. Napeleka dispensary ya bure Ulaya, London. Hakuna hudumia wakongwe na wazee wa kizungu. Mishahara yote itatoka Tanzania. Mnavunja laana hiyo. Siku moja hapa nikasikia balozi mmoja wa Kuwait anashangiliwa kweli. Nashukuru sana ndugu zetu, rafiki zetu wa Kuwait, wamejenga visima vya maji. Mbele ya waziri anashuka mkuu wa mkoa uko pale. Nikataka niulize pale pale bana, nikatega sikio, hicho kisima wamejenga Kuwait cha shilingi ngapi? Kisima kimejengwa na Kuwait ndugu zetu. Bei waliotaja milioni 200. Sasa hizi laana hizi. Yaani kisima cha maji cha milioni 200 leo mtu anapokewa na waziri. Hamwezi wa Tanzania kushindwa mkatoka hapa mkaenda pale Jakarta, India, mkajenga hospitali kubwa ya bure ya maskini wa Jakarta hapo, inafadhiliwa na Watanzania. Kutoa ndio kupokea. Sasa mkianza pale, mkianza hapo, yale malana yote yale yote barana yataanza kuhama, mtaanza kufunguliwa. Ile miroho ya utumwa inaanza kukimbia yenyewe. Lakini hamwezi kumshinda mtu ambaye alikufundisha kumwabudu Mungu. Kwa jasho lake unamwabudu Mungu. Nasikizaga Waswahili wenzangu hawa wanavyosifia Luteri. Lutheran ndio kama madini zile kubwa kama Luteri. Dini kubwa hivi. Unajua Yesu hakuwa Mkristo. Yesu hajawahi kuwa Mkristo.
Wala makanisa yote haya hata moja Yesu hajawahi kusali, hata moja. Kwanza unafikiri kama Yesu leo angeshuka duniani hapa, angesali kanisa gani? Sasa hizi Yesu ashuke hapa Dar es Salaam, angeenda kusali wapi? Utaratibu wote wa makanisa yote mnavyosali, mnavyohubiri, huko mbinguni Yesu anashangaa. Lakini kujiongeza ni jambo jema. Sasa mmejiongeza, maana sikuacha hivi mnavyosali mmejiongeza kweli. Taratibu ya kumkaribisha mchungaji, ya baba askofu anavyokaribishwa, Yesu anasema mmekuwa. Makanisa yote makubwa duniani ni uwekezaji wa mataifa yalikotoka. Mataifa yalikotoka walilima mataifa ambako makanisa yametoka, wakalima, wakavuna, wakachukua fedha zao, wakawekeza kwenye makanisa yao, wakayatuma Afrika na kote duniani. Na ndio Biblia. Ndio Paulo aliwaambia Wakorinto na Wagalatia, toeni sehemu ya mali yenu kusaidia injili iende mbele. Sio jambo jipya. Kufanya hivyo mataifa husika walikuwa hawakosei. Ndio Torati, ndio manabii. Ndio Torati, ndio manabii. Sasa nasema hivi, hatuwezi leo, ndio katika akili kubwa Mungu huwa anaanza taratibu sana mipango yake, taratibu kwa kweli. Ndio maana Musa kuingia Kanaani, kwa maana hata umri usingemtosha, lakini aliacha misingi ya watu kuingia nchi ya ahadi. Aliacha misingi na mwelekeo. Aliacha ameandaa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi. Aliacha ameandaa namna ya ibada na matoleo na sadaka na namna watakapotimiza sheria zote za Torati. Ndio maana Yesu Kristo mwenyewe hakwenda duniani, lakini aliacha tayari mwelekeo na uwezo wa senashara kwenda duniani. Akamwambia niliyoyatenda ni ya msingi, maana nimekufa nimefufuka, na jina lipitalo majina yote. Tumieni jina langu kuendea ulimwengu sasa. Yale ya msingi nimeshayatimiza, nendeni duniani sasa, na mkitenda 1 2 3 4 5 mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na hakuna chochote kitakachowashinda, hakuna itakalowashinda. Nendeni kwa jina langu, nayo mamlaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo hapa namsema Paulo ni mtu aliishi miaka 2000 iliyopita, lakini aliacha alama kubwa duniani. Hakuna Mungu anatokea tu kama uyoga. Hata Yesu kuzaliwa ilizungumzwa miaka 3500 kabla hajazaliwa. Ndivyo Mungu anavyotenda mambo yake. Inawezekana wazi mzee wa upako nisifike Ulaya wala nisione hayo, lakini tayari Mungu anaanza kuonyesha mpango alionao kwa Afrika ijayo. Atendi jambo, maandiko yanasema Mungu hafanyi jambo mpaka amewaonyesha watumishi wake kwamba raha, kumbe Mungu ana mpango sasa kuipeleka injili Ulaya yenye mandhari ya Kiafrika, sio ya Ulaya, ina harufu ya Kiafrika. Sasa sikiliza pamoja na mimi. Sikiliza pamoja na mimi. Uwekezaji mkubwa wa Mungu huonekana mahali ambako sasa na ukubwa wa maono. Mungu awekezi nguvu zake, fahari yake mahali kwenye maono ya kuku. Uwekezaji mkubwa wa Mungu unaonekana kwenye kipimo cha maono aliweka katika eneo hilo. Sasa Mungu wakati wote ukiwa na maono mzee upako kwamba sisi hapa ndio tumefika tu, mashamba Kilosa, si haya ni mambo sawa, lazima yaendelee. Lakini lazima muwe na mtazamo mkubwa zaidi, kwa maana anayetazama makubwa zaidi ni Mungu, lakini hawezi kwenda yeye, anatafuta watu katika nyanja zote.
Anatafuta watu ambao atawapa afya, atawapa akili, atawapa ufahamu. Amen. Atawapa fedha. Hata ndio. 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 Atawapa afya. Maana huwezi kumtumikia Mungu kama huna afya. Na usifikiri kumtumikia Mungu ni kuhubiri. Hata kumpikia mmeo chakula kitamu ni sehemu ya utumishi. Sio kumpikia mmeo tu. Hata kumnunulia mkeo gauni jipya mwaka mpya 2021 ni sehemu ya utumishi. Unajua utumishi wa Mungu watu hawajui tu. Wanafikiri utumishi wa Mungu ni kujifanya uko rohoni. Hakuna. Hata kumpigia pasi dada yako aliyekuzidi umri ni sehemu ya utumishi. Hata kukaa kumsikiliza mwenzako anapozungumza, ukaacha kujifanya unajua kila kitu, kwamba huyu hana nafasi ya kuzungumza, ni utumishi. Na watu wanapenda sana mtu anayesikiliza. Na sio unasikiliza ukiwa unatafuta point ya kubisha. Maana anakusikiliza anatafuta mahali pa kubishia. Ni sehemu ya utumishi. Hallelujah. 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 Sasa watu waliomtumikia Mungu kiwango hicho na kuendelea, Mungu awapaga afya njema. Kwa Mungu atahakikisha mnakuwa na afya nzuri. Afya nzuri. Usifikiri mshindi huwa hapitii changamoto. Mshindi maana yake anapitia changamoto lakini anazishinda. Anashinda. Anajua huu ni wakati wa giza. Huu ni wakati wa ubaya. Anajua namna ya kuumiliki wakati mbaya na hata upite. Mtu mshindi na mwenye ufahamu mkubwa wa maisha na Mungu. Hallelujah.